Wadogo marhaba, hakuna mkubwa. Kikubwa tumekuja hapa kwa nia moja, tumekutana hapa kwa nia moja, lebo pekee ambayo inakwenda kuitambulisha na kuleta ushindani wa kweli katika swala la burudani na entertainment. Lebo pekee ambayo kwa namna moja au nyingine inakwenda kumgusa mtu mmoja mmoja kokote pale alipo. Tunaona yanasemwa mengi, yanazungumzwa mengi mtaani, lakini Masauti Entertainment inakuja kuthibitisha kazi zake kwa vitendo. Leo mmemsikia kijana hapa ana zawadi, lakini akasema hapana, kabla sijatoa zawadi, wacha kwanza niwafikie wale watu mmoja mmoja. Mimi nikupongeze mdogo wangu, nikupongeze kwanza kuja na wazo hilo la kusema kwanza washike wajasiriamali, hasa wanawake wa kipindi hiki cha tupo katika mwezi wa wanawake. Tarehe 8 ilikuwa ni siku ya wanawake duniani, na sisi tunaidhinisha, tutaadhimisha mwezi mzima huu kama mwezi mkubwa wa wanawake, mamalkia wetu wa nguvu. Nikupongeze, toka tumepata uhuru, hii ndio lebo ya kwanza kumgusa mwanamama mmoja mmoja kiukweli. Tunajua lebo nyingi ziliwahi kusimama kusema na walipia watu kodi, wakalipia watu mmoja, wengine wakawa wanasumbuliwa wanarudi nyumbani. Lakini kwa Masauti naomba isitokee hiyo hali. Tunaposema tunaenda kuwasaidia watu, basi tutoke hapa na nyinyi twende mkawasaidie. So mnasema watu wawafate nyinyi wakati wana shida, afu wawafate nyinyi, mtakuwa mmekosea. Ujio wa kijana huyu ni ndoto kubwa kwa Watanzania, kwanza kwenye swala la burudani, lakini pili kwenye swala zima la kuwezesha au lebo kuzifanya ziwe active. Nafikiri Masauti kupitia CEO Bwana Fasi Masauti unakwenda kudhihirisha kuwa ushindani wa kweli upo.
Kabisa kabisa
Tunaona watu wengi ni maarufu lakini sio waimbaji.
kabisa kabisa.
Tunaona watu wengi wanafanya kiki na kelele lakini si wa kusogeza mziki mbele. Kama mtu una lebo unajiamini, huwezi kukataa tuzo. Huwezi kuchukua vijana wako kuwakataa kuwaingiza kwenye tuzo kama kweli unajishusha. Na kijana ninakwambia kuna tuzo zinakuja, peleka nyimbo zako. Mdomoni unaongea kama chiriku? Hapana, msanii anapimwa kazi zake kwa jamii. Huwezi kusema mimi natoka hapa na walipa bodaboda watano wanacheza nyimbo yangu afu nijisifie bodaboda wanacheza nyimbo zangu. Umewalipa tunajua, alafu unajisifia bodaboda wanacheza nyimbo zangu. Hapana, bodaboda wasikilize nyimbo zako kwa ridhaa zao wenyewe, wazitafute, wazidownload kwa mabando yao. Sio unawapelekea flash afu unasema kama nyimbo zangu zitapigwa mtaani sihitaji tuzo. Hapana, tuzo zipo na mirabaa ipo. Nyimbo yako ikipigwa utapata mlabaa. Nyimbo yako kama inapigwa na redio moja huwezi kupata mlabaa.
Ya, ni kweli.
Huwezi kukaa kusimamisha mshipa unalalamika, oh, kama nimenyimwa mlabaa. Upewe mlabaa, umepigwa redio gani?
Mwijaku, niseme kitu kimoja hapo.
Kwa hiyo mdogo wangu unakuja, namalizia kidogo, nakuja bosi. Mdogo wangu unakuja kwa kishindo.
Nashukuru.
Peleka nyimbo yako ichezwe, kajiunge kwenye BASATA, kajiunge kwenye ushindani. Unakuja kuleta ushindani wa mziki. Unakuja kuleta
Ushindani wa mziki na tunaenda huko.
Na umeamua kwenda kuwasaidia wakina mama leo. Nimeambiwa una kilo ngapi?
500 zipo.
Kilo 500 zipo hapo. Waandishi nitaomba mzirekodi tuzione kweli kilo 500 zipo. Na ikipendezwa kama tukitoka hapa ukawape tuone kwa macho yetu. Sio baadaye useme niliwapa fulani niliwapa. Tuone kwa mguu wetu tumeona umewapa kilo 500.
Sawa sawa.
Mimi nikutakia kila laheri katika njia yako ya mziki, na naweza nikasema wewe ni mshindani wa kweli tunapoelekea kwenye game ya mziki. Kama mimi nimekuja hapa na mimi nimepata bahati ya kusikiza ngoma zake baadhi, nimezisikiliza, upo vizuri kwenye kuimba, lakini hofu yangu nafikiri niliongea, nilimwambia CEO wenu wa Masauti, usije ukadanganyika mbeleni ukaja ukawakimbia hawa. Kawaida ya wasanii akishakuwa mkubwa anataka kutoka. Hilo naomba nikwambie, usije ukadanganyika mbele ukashika. Tunajua utakuwa mkubwa Afrika na nyimbo yako itakuwa kubwa, usije ukadanganyika ukawakimbia. Wanasema umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Leo Masauti Entertainment inataka kukutambulisha kama msanii wao mmojawapo. Usiote mabawa kichwa ukatutoka, ukatukimbia. Utafanya vizuri, lakini ukiwa kwenye timu utafanya vizuri zaidi.
Zaidi ya
Na Mheshimiwa CEO wa Masauti Bwana Fasi Masauti, na kama kijana ataridhia kutoka mwenyewe mbeleni, naomba msimtoze hela.
yes.
Na kuomba kabisa, sisi ni Watanzania wazalendo, tuibue vijana wengine tuwapeleke mbele. Endapo mbeleni atasema nataka kutoka, usitoze sentano.
Sawa mkuu.
Nenda kawaimbie Watanzania. Sipendi hilo litokee, lakini endapo litajitokeza, Ona ukorofi wa waandishi wa habari, ona ukorofi wao. Kwa hiyo endapo itatokea, sitapenda kitokee, endapo itatokea basi nenda kawaimbie Watanzania, kalete ushindani wa kweli.
Sawa DC.
Asante sana.
Samahani kama hujamaliza hapo, nilikuwa ndugu waandishi wa habari, ndugu DC, ndugu Dr. Kumbuka na wote tulio hapa hapa. Nilikuwa nasema ameongelea swala la BASATA, ameongelea swala la, ukiongelea BASATA unaigusa pia COSOTA, si ndio? Mimi kwenye nyimbo zangu mbili, Lete Pombe na ya Maparajazi na bado ambao nimefanya Maparajazi, nimepata tuzo ambayo inaendana na hela. Nimepata hela, nimepata 1,400,000.
Nyingi.
Ni nyingi mno kwa muda mfupi tu. So kama ulivyomsihi ndugu yangu Masire, peleka nyimbo, jiandikishe. Tanzania sasa hivi kwenye swala la sanaa imelipa kipaumbele sana. Umeona? Utofauti ambao unatokea kwa sasa hivi ni sisi wasanii. Sisi wasanii hatupendani. Umeona? Sisi wasanii ni azi kwamba mwenzio akiwa anajenga nyumba nzuri, wakati wewe una chumba kimoja unakuwa unakaza au unamuonea, unakunja. Mwenzio akinunua gari, wewe una hata baiskeli unakunja, wakati gari itakusaidia pindi ambapo labda mtoto wako, mke wako tazidiwa, bwana jirani ndiye anakusaidia. Kwa namna moja au nyingine, hebu Watanzania tuache hizo mambo. Eti Watanzania, sorry, wanamuziki, wasanii, tuache hizo mambo, kwa sababu kila mtu Mungu anampa riziki yake kulingana na wakati wake na kulingana na kipaji chake.
Wasanii
Umeona? Wewe unavyonikunjia mimi, hujui ni Mungu kanifungulia nini huko mbeleni. Ndio kinachotusumbua wanamuziki na wasanii kwa ujumla. Lakini serikali kama serikali imetuandalia misingi mizuri na ambao kwa sasa tunaiona ni misingi mizuri tangu mziki uanzishwe. Ukiachana na awamu sasa hivi ya sita hii, shai kusikiaga miraba ndio imetokea sasa. Ni wakati mzuri wa sisi kuwa wamoja na kutengeneza vitu vizuri, ili miraba inayotolewa hapa kesho na kesho kutwa, kama ulipewa 600,000 uje kupata milioni 20. Nafikiri yangu ni hayo tu.
kabisa, tusije tukakuona unaenda kwenye media unaanza kulalamika sijapewa miraba. Peleka nyimbo yako kajisajili. Usianze kulalamika oh tuzo, usizikimbie tuzo. Msanii mkubwa hakimbii tuzo. Hata ukiambiwa unashindanishwa na mtaa kwa mtaa, shindana. Si unajiamini kwa product yako, kazi yako, shindana. Sehemu jamani, leteni nyimbo zenu mzisajili, peleka nyimbo kama serikali imejitoa. Na pia napenda nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza sana katibu mkuu ndugu yangu Dr. Abbas. Kiukweli sekta ya mziki naweza nikasema ameipendelea kwa kiasi kikubwa sana. Mmeona tamasha lilofanyika Dodoma, Serengeti Festival.
Yani kweli. Ni kweli.
Tamasha limefana kubwa kweli kweli, wasanii wamelipwa pesa, wameonyesha uwezo wao, wameonyesha kazi zao. Sasa wewe na timu yako na lebo yako, sio unakaa nyuma unanungunika, unaambiwa njoo utaki, tukufuate nyumbani. Mdogo wangu ukiitwa toka. Nyimbo kasajili tuzijue. Huwezi kusema nyimbo unapiga na watu wako mtaani unasema nyimbo zako zinapendwa. Zisajili zipigwe kwenye maredio ya watu. Mrabaa utapewa baada ya nyimbo yako kuchezwa kwenye redio na mabaa na masehemu makubwa, ndio utapata mrabaa. Kama nyimbo unacheza wewe mwenyewe na watu wako, huwezi kupata mrabaa. Na kusisitiza, nenda kasajili nyimbo zako, serikali ipo, nenda kashindane kwenye tuzo. Ukikosa tukuzomee, ukipata tukufurahie, ama sivyo? Ndio msanii anapimwa kigezo hicho, hapimwi kwa kitu kingine msanii. Sisi tupo tunaujua mziki, mimi najua mziki, niko hapa kwa sababu naujua mziki. Hakuna msanii ambaye asiombe ushauri kwangu. Hao wakubwa wote unaowaona. Juzi umeona bwana mdogo mmoja naye anaongea kwenye redio, anasema sasa ana chat na mimi, anaomba ushauri kwangu. Bwana Mwijaku, na hichi na hichi na hichi, nyimbo hii nitoe, hii nifanye. Anaomba ushauri kwangu, namwambia hii toa, hii usitoe, hii namshauri, kwa sababu hakuna asiomba ushauri kwangu.
Kama wenzio wakubwa wanakiri, bwana mimi na chati na Mwijaku, wewe ni nani usichati na mimi? Kabla hujatoa nyimbo yako unaandika, mimi yule bwana wenzako wananitumia mashairi, bwana na shairi hili na shairi hili na shairi hili na shairi hili, ananitumia naangalia hili fanya, hili fanya, hili fanya, na mshauri. Wewe pia unataka kuweka nyimbo yako nipigie, niandikie message, kama sipokei niandikie message. Kwa sababu hata mwenzi yule anapiga simu, muda mwingine sipokei na kwa shughuli zangu. Anaandika message na ijibu. Kwa hiyo hata wewe fanya hivyo. Mimi nimeishi kwenye muziki.
Najua.
Nimekaa THT miaka 8.
Najua.
Nimekaa na marehemu Ruge Mutahaba. Mimi hapa kuna baadhi wanatamani wangekuwa sehemu ya Ruge, wangeishi na Ruge Mutahaba. Kwa unaujua muziki. Nimeishi na watu wanaojua muziki, wanaandika, nimewafundisha watu kupiga vyombo, kila muziki na ujua. Ndio maana ninapokuja niliposikiza nyimbo yako mara kwanza nikwambia una nyimbo yako kubwa hii. Na ndio maana leo nakusimamisha wewe unakwenda kushindana na Mwambino. Kwa sababu kuna mtu maarufu na kuna mwanamuziki. Wewe ni mwanamuziki, sio mtu maarufu, lakini ni mwanamuziki full package. Una produce wewe, unafanya mixer, na nani anafanya?
Kabisa.
Kuna msanii gani anafanya hivyo vitu? Na wauliza nyinyi, huyu ana produce mwenyewe, anafanya mixing ya muziki, ama nimekosea?
Kila kitu.
Maana yake kila kitu anajua na anaandika, anaimba, utampata wapi?
Kila kitu.
Hii ni full package. Nimekaa miaka 8 THT kama lebo kubwa ya muziki Tanzania inayofahamika. Hatukuwahi kupata product ya kauli yako, ya sample yako. Watu wengi ataimba, ataandika, atatafuta mtu fulani, bwana njoo nifanye mixing, njoo nifanye, lakini full package unaipata hapa. Kwa hiyo nenda kawasaidie wanamuziki, watu maarufu kujua muziki ukoje. Kuna mtu maarufu na mwanamuziki, huyu ni full package mwanamuziki. Tusipepese maneno, tunapata mwanamuziki, na kama yote atakayekubali kushindana na huyu bwana, mimi naweka bato.
Hamna.
Kama kuna mwanamuziki au mtu maarufu anataka kushindana na huyu bwana, mimi naweka bato.
Hayupo. Hayupo.
Aeke, tuweke nyimbo kwa nyimbo,
Hayupo.
lyrics kwa lyrics, mdomo kwa mdomo, asimame. Hakuna. Mimi nipo, simu yangu iko wazi muda wote.
Wanakupigia.
Niandikie message ukiona sijapokea kwa sababu na mambo mengi, niandikie message kama wenzio wanavyoniandikia message. Nitakujibu jioni. Nitakwambia hiki fanya, hiki usifanye. Niko kwa sababu ya wasanii. Hakuna msanii yote mnayejua nini hapa maarufu mkubwa asiyotaka mawasiliano na mimi.
Hayupo.
Hakuna. Kwa sababu wanajua kupitia Mwijaku, kwa sababu wameishi kwenye muziki, lazima niwasiliane nao. Bwana Fasi, umefanya jambo zuri.
Asante.
Kwanza kunikaribisha kwenye lebo yako. Kuna lebo kubwa wanatamani kuona mimi, lakini mimi nafanya kazi kwa kuangalia hawa na malengo ya muziki.
Kweli, kweli. Yes.
Asanteni sana.
Asante sana.